Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Yaqulu al-Mawla tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardati llah. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: ama tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Sadaqa Allah wa sadaqa ar-rasul. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika siku tukufu ya Aljumaa, tukiwa katika Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi wa Mwenyezi Mungu Ar-Rajab al-Asam. Mwezi huu ni mwezi wa furaha, ni mwezi wa kusherekea. Ndani ya mwezi huu wa Rajab ni mwezi ambao umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wameelekezwa kutoka kwa mtume wao, wakiambiwa wazidishe fiha al-istighfar, na wakipewa fadhila na faida za kufunga ndani ya mwezi huu wa Rajab. Na katika tarehe inatueleza ya kwamba Bwana Mtume alikuwa unapofika mwezi wa Rajab akikaza kikoi chake na kufunga saum ndani ya mwezi huu. Ndani ya huu mwezi mtukufu wa Rajab tumesema ni mwezi wa furaha, kwani ni mwezi ambao una matukio makubwa makubwa. Mwezi huu umetukuzwa na matukio hayo. Ndani ya mwezi huu wa Rajab, tunapoirejea historia inatueleza mwezi 13 Rajab, siku ya Aljumaa, mwaka wa 30 baada ya tukio la tembo, alizaliwa kiumbe mtukufu katika eneo tukufu. Kiumbe huyo, sahaba huyo, ni sahaba ambaye alisifika kwa sifa mbalimbali. Ni sahaba ambaye masahaba wenyewe wa Bwana Mtume wakitamani nafasi aliyokuwa nayo. Ni sahaba ambaye kwa sifa alizokuwa nazo kila sahaba alitamani awe kama yeye. Tutaorodhesha baadhi ya matukio ya masahaba wakieleza shauku yao na matamanio yao juu ya zile sifa za huyu sahaba bora. Ibn Abbas anaeleza huku akisema, ma nazala min kitabillahi ma nazala fi Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Ibn Abbas anasema hakuna sahaba bwana Mtume aliyeshukiwa na aya nyingi, aliyeelezwa na aya nyingi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu kama vile Ali ibn Abi Talib. Tumsalie Mtume. Bali wakafika mbali zaidi, wengine wakitamani hata moja tu aliokuwa nalo, mmoja wao angelipata moja ya yale yote aliyekuwa nayo Bwana Mtume, akimweleza Ali bin Abi Talib kwa sifa alizonazo. Tunapokuja kwa wasomi na muarikhina mbalimbali, tukamsoma alimu wa Kisunni Al-Imam Ahmad bin Hanbal, imamu huyu ameandika kwenye kitabu chake, anaeleza kwenye kitabu chake cha Al-Musnad, anasema Ali bin Abi Talib ni sahaba ambaye hakuna sahaba wa Bwana Mtume aliyekuwa na fadhila na ubora kama aliyokuwa nao Ali bin Abi Talib. Akafika mbali zaidi, akaeleza mambo 10 ambayo ni bora zaidi ya Ali bin Abi Talib, na hakuna kiumbe yoyote aliyekuwa na sifa mfano wa hizo sifa. Hakuandika yeye peke yake, akampokea Al-Hakim An-Naisaburi kwenye kitabu chake Al-Mustadrak ala Sahihain, Adh-Dhahabi naye akapokea tukio hilo kwenye kitabu chake cha Talkhisi, wakieleza hayo mambo 10. Anaanza kueleza Al-Imam Ahmad bin Hanbal, anaanza huku akisema Ali bin Abi Talib ni sahaba pekee Bwana Mtume alisema fi haqihi kharaja al-islamu kulluhu ala shirki kullihi. Tumsalie Mtume. Allahumma salli ala Muhammad. Ali bin Abi Talib ndio sahaba pekee Bwana Mtume alimwambia kwenye kutoka kwake kwenda kupigana vita na Amr bin Hud, akasema kharaja al-imanu kullu, imani yote imetoka kwenda kuikabili imani ya kikafiri. Ali anasimama nafasi ya imani. Jambo la pili ni pale Bwana Mtume alipoambia masahaba wake, subirini kesho nitampa mtu bendera ambaye ataenda kuifungua babi Khaibar. Siku ambayo Bwana Mtume alimpa sifa mtu yule akisema yuhibbu Allaha wa rasulah wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Mtu huyo atakayeenda kesho kuifungua ngome ya Khaibar ni yule mtu ambaye anampenda Mungu na anampenda Mtume. Si hivyo tu, Mungu na Mtume nao wanampenda mtu huyo. Hakuna sahaba Bwana Mtume aliyopewa sifa za sahaba huyu. Hakuishia hapo, akaeleza jambo la tatu huku akisema nalo ni lile jambo iliposhuka Suratu Tauba, Bwana Mtume alimpa moja ya masahaba kama anavyoeleza Ibn Abbas, yule sahaba aende akaisome sura ile. Baada ya muda Jibril akashuka, kisha Bwana Mtume akamtuma Ali bin Abi Talib akamrudishe yule mtu ili aweze kupewa mtu mwingine, huku Mtume akisema hawezi, la yadhhabu biha illa rajulun huwa minni wa ana minhu. Surati Tauba haiwezi ikaenda kusomwa na mtu asiyekuwa mimi au mtu anayetokana na mimi. Hilo ni tukio la tatu. Jambo la tatu. Jambo la nne ni Bwana Mtume alipomwambia Ali bin Abi Talib, ala tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Ya Ali, hivi huridhii wewe kuwa na nafasi yako kwangu mimi ni kama vile nafasi ya Haruna kwa Musa? Utofauti wako wewe na Haruna ni kwamba Haruna alikuwa ni mtume, lakini wewe hutokuwa mtume kwa sababu utume umeisha. Tumsalie Mtume. Allahumma salli ala Muhammad. Jambo la tano ni pale Bwana Mtume kwenye hadithu Dar alipokusanya ndugu zake, alipokusanya Banu Abihi, huku akiwaambia baada ya kuandaa chakula, wakala chakula, akawauliza ni nani atakayeshirikiana na mimi, atakayenisaidia kwenye jambo langu hili. Wote wakanyamaza isipokuwa Ali bin Abi Talib akiwa mdogo zaidi aliinua mkono wake na kumwambia mimi nitashirikiana na wewe. Mtume akasema anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ni walii wangu hapa duniani na kesho akhira. Jambo la sita, Bwana Mtume alimwambia Ali bin Abi Talib, Anta waliyi min ba'di, wewe ndiyo kiongozi baada yangu kwenye tukio la Ghadir, man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Hakuna sahaba aliyepewa sifa hiyo ya kuambiwa ya kwamba yeye ni bora, yeye ni kiongozi baada ya Bwana Mtume. Isitoshe, jambo la saba, Bwana Mtume anamwambia Ali bin Abi Talib, anta waliyun likulli mu'minin wa mu'mina, wewe ni wali, ni kiongozi kwa kila atakayethubutu kusema yeye ni muumini, awe ni wa kike awe ni wa kiume. Yeyote atakayesimama na kuthubutu na kuonyesha ya kwamba yeye ni muumini, ni lazima awe na sifa ya kuwa wewe ni kiongozi wake. Tofauti na hivyo hauwezi kuwa ni muumini. Jambo la nane, Bwana Mtume alimwambia Ali bin Abi Talib pale alipomwamrisha Ali bin Abi Talib alale kwenye kitanda chake. Bwana Mtume anashambuliwa na Mayahudi. Makafiri wa Makka wamejiandaa wakitaka kumuua Ali bin Abi Talib. Bwana Mtume anamwambia Ali bin Abi Talib, nenda kalale kitandani kwangu. Ali anaamrishwa na Bwana Mtume, swali lake la kwanza anamuuliza, utasalimika? Si kuogopa atadhurika, atafanya nini? Anamuuliza Bwana Mtume, mimi nikilala kwenye kitanda chako wewe utasalimika? Bwana Mtume anamwambia nitasalimika insha Allah wa biidhnillah. Ali bin Abi Talib anathubutu kwenda kulala kwenye kitanda cha Bwana Mtume huku akirushiwa mawe. Masahaba wakitamani sifa ya huyu sahaba. Jambo la tisa ni kuwa sahaba huyu ndiye sahaba pekee aliyefunikwa na pazia la Bwana Mtume pale iliposhuka ayatu tathhir, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ali ibn Abi Talib akapata sharafu nyingine tena ya kuwa ni katika wale waliofunikwa na guo la Bwana Mtume, waliofunikwa na pazia la Bwana Mtume, waliofunikwa na lile shuka la Bwana Mtume. Isitoshe hilo, Ali bin Abi Talib kuwa na sharafu kupitiliza, akapongezwa tena kuozeshwa Fatima Zahra alayha salam. Fatima ambaye Bwana Mtume akieleza akisema, lau asingelikuwepo Ali lama kana lizahra kufu, lau Ali asingelizaliwa, lau Ali asingekuwepo duniani, Zahra angeiaga dunia kama vile Maryam alivyoiaga dunia, kama vile Asia alivyoiaga dunia, kama vile Ummu Kulthum dada yake Musa binti Imran alivyoiaga dunia bila ya kuwa na mume hapa duniani. Hivyo hivyo Ali bin Abi Talib lau asingelikuwepo asingeolewa Zahra. Hii ni sharaf na katika fadhila wanazitamani maswahaba kwa sahaba mwenzao Ali bin Abi Talib aliyekuwa na sifa hizo. Hakuishia hapo huyo sahaba Ali bin Abi Talib. Tunapozungumza siku kama ya leo, mwezi 13 Rajab, siku ya Aljumaa, mwaka wa 20, mwaka wa 30 baada ya tukio la Tembo, alizaliwa kiumbe huyu Almaulidul Istithnai. Tuna kila sababu ya kusherekea, tuna kila sababu ya kushangilia, tuna kila sababu ya kuonyesha furaha yetu, kwani ni maulidul istithnai, ni mazazi ambayo hayana kifano. Mazazi haya yanatokea kwenye eneo ambalo ni tukufu zaidi. Wakafat Fatima binti Asad Fi shahriha al-akhir baina al-Kaabati al-sharif tad'u rabbaha bihaqqi jaddiha Ibrahim an yuyassira amra wiladatiha. Kwenye ilipofika miezi ya mwisho ya mazazi ya Ali bin Abi Talib, mama yake Ali bin Abi Talib ambaye ni Fatima binti Asad Al-Hashimi na baba yake ni Abu Talib Al-Hashimi. Na hapa Ali bin Abi Talib anapata sharafu nyingine ya kuwa ndio Hashimiyun wa kwanza anazaliwa na baba Bani Hashim, mama Bani Hashim. Ali bin Abi Talib anapata sharafu hiyo, na huyu baba yake Abu Talib ndiyo yule miaka 30 iliyopita alipoletewa Mtume Muhammad. Baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad akapelekwa kwa Abu Talib. Abu Talib alimwambia mke wake, intadhiri sabta satalidina mithla, subiria ya Fatima, hii furaha ulionayo, subiri sabti. Sabti ni miaka 30. Subiria miaka 30 na wewe utaweza kuzaa mfano wa huyo mtu. Abu Talib. Abu Talib huyu ambaye ni sahaba wa Bwana Mtume ameiaga dunia akiwa ni Muislamu kama vile alivyokuwa Muislamu kipindi cha Firaun. Na huyu ndiye aliyekuwa nguvu na mkono wa kulia wa Bwana Mtume, ndiye aliyekuwa akimlinda Bwana Mtume. Hatuwezi kuelewa pale tutakapotuambia mtu anayehatarisha maisha yake, aliyejitoa muhanga, aliyekubali aondoshwe na atengwe na familia yake kwa ajili ya kumlinda Bwana Mtume aweze kufa ni kafiri. Ile jambo aliingia akilini. Abu Talib ni Muislamu na alikufa Kiislamu akiwa kwenye imani yake ya Uislamu. Huyu ni baba yake Ali bin Abi Talib. Mama yake ni Fatima, Fatima binti Asad. Fatima huyu alipofikisha miezi 9 amekaribia kujifungua, alienda sehemu takatifu ya Al-Kaaba Sharif. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha ikhtara kulla shay'in min shay, inna Allaha ikhtara shay'an min shay, Mwenyezi Mungu huchagua kitu kutoka kwenye kitu kingine. Ikhtara min al-ardi Makka, akaichagua ardhi katika ardhi nzima, akachagua kipande cha Makka. Wakhtara min Makka al-Masjid al-Haram, na ndani ya Makka hakuichukua Makka nzima, akachagua al-Masjid al-Haram. Wakhtara min al-Masjid al-Haram al-mawdi' al-Kaabati al-Sharif, na akachagua kutoka kwenye ule msikiti mzima akachukua kipande kidogo tu, nacho ni kipande cha Al-Kaabatu Sharif. Ndani ya hiyo Al-Kaabatu Sharif ambalo linahesabika ndio eneo bora zaidi na sehemu tukufu zaidi duniani, eneo hilo hajawahi kuingia mzazi wa aina yoyote toka kuumbwa kwa Adam ila qiyami saa, hajawahi kuzaliwa kiumbe chochote ndani ya msikiti, sio ndani ya msikiti, ndani ya Al-Kaabatu Sharif. Mama yake Maryam aliyekuwa akiishi ndani ya msikiti fi Palestine, alipojiwa na mahadh, Mwenyezi Mungu alimwamrisha atoke, aondoke ndani ya msikiti mtukufu, ya kwamba haruhusiwi kumzaa Isa ndani ya msikiti. Lakini maajabu, mama yake Ali ibn Abi Talib yanamjia machungu, anatoka nyumbani kwake anaelekea kwenye msikiti mtukufu. Anafika kwenye msikiti mtukufu, anasimama kwenye kuta za Al-Kaaba akimuomba Mwenyezi Mungu bihaki jaddiha Ibrahim, kwa haki ya babu yake Ibrahim, kwa nafasi aliyokuwa nayo Ibrahim alayhi salam kama babu yake, akamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumrahisishia mazazi yake. Fujatan fa idha inshaqqa aljidaru litadkhula Fatimatu binti Asad ila jawfi alkaaba. Fatima akiwa anaomba maajabu, akitarajia mlango utafunguka, mlango haukufunguka. Fujatan anakuja kushangazwa akiona ukuta ukipasuka ukimtaka yeye aingie ndani ya Al-Kaaba Sharif. Fatima akaingia ndani ya Al-Kaaba Sharif, kisha ukuta ukajifunga, akaingia ndani, kisha fajaahu al-mahad, akaweza kujifungua ndani ya Al-Kaaba Sharif, na kuwa Ali bin Abi Talib ndiyo sahaba pekee na ndiyo mtu pekee anayezaliwa ndani ya Al-Kaaba Sharif. Tumsalie Mtume. Mama Fatima akiwa kwenye hali hiyo, yeye akieleza hakuhisi wanachokihisi wanawake wengine wakati wa kujifungua. Anabaki ndani ya Al-Kaaba Sharif siku tatu, haijawahi kuandika tarehe mwanamke aliyewahi kukaa ndani ya Al-Kaaba Sharif kwa muda wa siku tatu. Haijawahi kunukuu tarehe sahaba au mwanadamu yoyote aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba Sharif. Anakaa ndani ya siku tatu, hakutoka nyumbani na chakula chake, hakutoka nyumbani na maji ya kunywa, hakuwa na chochote. Madha taakul, anakula nini ndani hapo kwenye Al-Kaaba Sharif? Ndani ya Al-Kaaba Sharif madha taakul, akila chakula kinachotoka peponi, chakula kitukufu, chakula kilichoandaliwa maalumu kwa ajili ya mama huyu. Baada ya siku tatu kupita, akataka kuondoka. Alipotaka kuondoka, fahatafa biha hatifun, alisikia sauti mnong'ono ukimwambia hivi: samihi Aliya wa huwa aliyun alladhi yaksiru al-asnama wa huwa alladhi yuadhinu fawqa al-Kaabati sharif. Akisikia mnong'ono, sauti ikimweleza huyo mtu, huyo mtoto muite jina la Ali, na huyo Ali atakuwa na majukumu yafuatayo. Jambo la kwanza, yeye ndiye atakayeondosha masanamu yote yaliyopo juu ya Al-Kaaba, na huyo ndiye atakayekuja kupanda kwenye Al-Kaaba Sharif na kuadhini. Wabilfail hadha majra. Alipotoka Ali bin Abi Talib ndani ya siku tatu hajafungua macho. Siku ya tatu Banu Hashim wanasubiri mlangoni aweze kutoka Fatima. Alipotoka, mtu wa kwanza kumpokea Ali bin Abi Talib alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad alipomchukua Ali kwa mikono yake miwili kwa haraka zaidi, Ali bin Abi Talib akaweza kufungua macho yake. Mtu wa kwanza aliyotizamwa na Ali bin Abi Talib alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndipo Bwana Mtume akasema maneno yake matukufu, khassani bin nadhar wa khasastuhu bil ilm, amenifanya mimi ni special, mimi ni maalumu, mimi ndiyo mtu wa kwanza kutizamwa na macho yake, na mimi nitampa uspecial, nao ni yeye ndiye atakayekuwa madinatu ilmi nabii, na mimi nitamfanya special, hakuna mtu atamfikia upande wa elimu, yeye ndio atakuwa milango wa elimu. Na bilfail tukamwona Ali bin Abi Talib Akapewa elimu iliyo nyingi, na yeye ndiyo mji wa elimu ya Bwana Mtume. Ali bin Abi Talib ni sahabi. Tunapokuja kuwazungumza masahaba, hakuna wanaoeleza masahaba na kuwajua masahaba kama Mashia, na hakuna watu wanaowaeleza na kuwapenda masahaba kama Mashia, ikiwa masahaba ni wale waliosimama kwenye khat ya Muhammad wa ali Muhammad, khatul Islami, waliokuwa kwenye zile sifa za Mwenyezi Mungu alizowaeleza kuwa ni waumini, kuwa ni wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.